Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hadi sasa balaa kutua Msimbazi, nyota wanne kikosi cha kwanza kutimka mazima kabisa. Unataka kufahamu kwamba ni nyota gani hao wanne ambao watatimka pale Simba na kuelekea kwingineko? Kwamba endelea kujoin na sisi. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina. Unaambiwa kwamba imeelezwa kuwa baada ya kiungo bora ndani ya Simba James Kotei kutimkia ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs kwa kandarasi ya miaka 3, sasa nyota wengine watatu wanaotimka ndani ya kikosi hicho hawa hapa. Habari za ndani zimeeleza kuwa tayari kuna timu kutoka Afrika Kusini zimetia timu Bongo kufanya makubaliano na wachezaji wa Simba. Wachezaji hao wametajwa kuwa ni pamoja na beki Paul Bukaba na mshambuliaji Adam Salamba ambaye anahitajika kujiunga na Polokwane FC ya Afrika ya Kusini. Endapo madili yao yatakamilika, yatafanya jumla ya wachezaji wanne kusepa ndani ya kikosi hicho kwa msimu huu. Orodha yao itakuwa namna hii: James Kotei ametimkia Kaizer Chiefs, Adam Salamba na Paul Bukaba wanadaiwa na wenyewe kutimkia Kaizer Chiefs, ambapo bado wanawindwa windwa, haijawa official, lakini kwa official ni James Kotei tayari wamemalizana na amepewa kandarasi ya miaka 3 kuitumikia timu hiyo ya Kaizer Chiefs. Lakini Haruna Niyonzima na yeye amesema atatoa taarifa rasmi kwa timu itakayokuwa nayo au atakayokuwa nayo katika msimu unaokuja. Bana, tutakutaarifu endapo na yeye atatoa taarifa, basi sisi pia tutakutaarifu kupitia hapa hapa Dream Online TV kwamba Haruna ni wapi anaelekea. Lakini kama hivyo tayari wanne tayari tuna uhakika kwamba hawatakuwepo ndani ya kikosi cha Simba ambaye ni James Kotei, Adam Salamba, Paul Bukaba pamoja na Haruna Niyonzima. Bana, endelea kujiunga na sisi kwa habari zote kali kutoka ndani na nje ya nchi, lakini hakikisha kwamba umesubscribe chini ya button, chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, hapo utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Bye bye.